Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya Jumatano, tuliojiandikisha tulishiriki kupiga kura ili kuwachagua viongozi wetu wa ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji katika kipindi cha 2024 hadi 2029. Kazi hiyo tuliifanya juzi, wale ambao tumejiandikisha. Ndugu zangu, pamoja na changamoto zilizojitokeza katika baadhi ya maeneo, bado tunawajibika sote kwa pamoja Watanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizika uchaguzi kwa salama na amani. Lugha maarufu, lugha nyepesi, fupi ni kusema tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu 2024 ulikuwa bora sana na ulikuwa salama sana kwa mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza, tukiulinganisha uchaguzi wa mwaka huu 2024 kwa ujumla wake na ule uliopita mwaka ule 2019, huu wa sasa una afadhali kubwa sana kuliko ule uliopita, kwani ule ulionyesha sura ya kushinda tu kuliko huu ambao umeonyesha sura ya kushindana, japo uwiano katika kushindana bado ni changamoto. Lakini ukiulinganisha ule na ukaulinganisha huu, uchaguzi una nafuu kubwa sana. Unaweza ukausifu kwamba umepita salama sana. Hoja ya pili, maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa hadharani kwamba masanduku yanavyosema ndivyo hivyo matokeo yatoke. Masanduku yanavyosema ndivyo hivyo matokeo yatoke. Huo ni ushahidi wa wazi kuwa pamoja na kwamba yeye Mheshimiwa Rais chama chake kimo katika ushindani, lakini anaamini kwamba katika kushindana kuna kushindwa pia. Hilo ni neno la faraja katika uchaguzi unaoshirikisha vyama vingi vya siasa. Yule kiongozi mkuu wa nchi akifikia mahala anasema yale masanduku yanavyosema ndivyo na matokeo yaseme hivyo. Akiyatamka hayo kiongozi mkuu wa nchi, hilo ni neno la faraja sana, na neno ambalo ukiuangalia uchaguzi uliopita na uchaguzi huu, neno hili linaufanya uchaguzi wa mwaka huu kuwa bora na salama na mzuri zaidi. Hoja ya tatu, maelekezo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba zile sababu zilizochangia kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea vyama pinzani zipitiwe na zitazamwe ili zile ambazo ni nyepesi zisiwazuie wagombea kuingia kwenye ushindani. Katibu mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa chama anaelekeza kwamba zile sababu ambazo ni nyepesi na zimewafanya baadhi ya wagombea wapinzani wakaenguliwa, sasa zitazamwe upya, ikibidi zile ziangaliwe kwa wepesi wake na wale warudishwe waingie kwenye ushindani. Kitendo hicho kutamkwa na katibu mkuu wa chama kinachoshiriki uchaguzi wenye ushindani ni ushahidi wa wazi wa ubora wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji katika mwaka huu 2024. Kwa yule ambaye ataziangalia hoja hizi tatu, kwanza akaulinganisha uchaguzi huu na ule uliopita 2019, pili akaliangalia neno la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye rais wa nchi, lakini bado anataka masanduku ndiyo yatoe majibu. Tatu, katibu mkuu naye anaona vile visababu vidogodogo vilivyochangia kuenguliwa baadhi ya wagombea viangaliwe, kibidi warejeshwe. Katika sura kama hii, uchaguzi huu unakuwa ni bora zaidi kuliko uchaguzi ule uliopita. Ukiuangalia uchaguzi wa mwaka huu 2024 kwa kutazama Mitazamo ya njia nyingine tatu. Kwanza, ukiulinganisha na ule uliopita wa 2019. Pili, asilimia za wanaolalamika, wale wanaoona kwamba haki imetendeka na wale ambao wanaona haki haikutendeka. Ukiangalia zile asilimia, nani wanalalamika, nani wanapongeza, ukiangalia hivyo, kisha ukaangalia wale ambao tumejaaliwa tukafika katika vituo vya kura tukashiriki kupiga kura, ukiziangalia njia hizo tatu, ni vyema Watanzania tutamke kwa pamoja kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri na salama. Hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni vizuri seme niiba kuangalia njia hizi, kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huko tulikotokea na leo tuko hapa, kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tumefundishwa sisi kwamba kama mkishukuru neema za Mungu mtazidishiwa. Kwa tushukuru ili Mwenyezi Mungu atuboreshe zaidi huko tunakoelekea, tuwe na uchaguzi ambao umesafika zaidi kwa asilimia nyingi zaidi. Ndugu wanahabari, lakini tusiache kutumia fursa hii kutamka au kusema mambo yafuatayo. Kwanza, tutumie fursa hii kuwapa pole. Tutumie fursa hii kuwapa pole wale wote ambao walikumbwa na misiba, matatizo kadhaa yaliyosababishwa na kuhusishwa na kadhia za uchaguzi. Tumie fursa hii kuwapa pole. Ni wanadamu wenzetu wale, ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Na tuviombe vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata walolohusika na uhalifu ule na kuwafikisha mahakamani, ambako ndio kwenye lugha mashuhuri kwamba ndio kwenye chombo cha sheria wale wote katika ambao wametuhumiwa na mauaji yaliyoripotiwa na uhalifu mwingine ulioripotiwa. Tabia inayozuka sasa ya kwamba kila mmoja anajiona kwa upande wake yeye ndiyo safi, upande wa mwenzake ndio tatizo, inaondoa umoja wetu. Turudishe umoja wetu, tuzungumze kidugu, tukosoane kidugu, ili tuelekee kwenye njia ya salama kwa pamoja. Na changamoto chache, lakini zilikuwa ni changamoto hatarishi, kwa zilihitaji busara iliyopitiliza ili kupata uchaguzi mzuri. Changamoto hizi kama hatukupeana nasaha, tukazirekebisha, tukaziacha ziendelee hivyo zilivyo katika uchaguzi mkuu ujao, zinaweza kuutia doa uchaguzi mkuu ujao wa rais, wa bunge na wawakilishi na madiwani mwaka 2025. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni baadhi ya viongozi wa dini walipotumia majukwaa ya kidini kwa maslahi ya kisiasa, huku wakijificha katika kivuli cha uhalali wa viongozi wa dini kwamba wanaruhusiwa kuchanganya dini na siasa, na kivuli cha uhuru wa kikatiba wa kutoa mawazo yao. Kivuli hicho au sababu hiyo ilitumika kuwafanya viongozi wa dini kuyatumia, hata kama si wote, ni baadhi, lakini wako baadhi ya viongozi wa dini ambao walitumia majukwaa yao ya kidini kutengeneza uzuri au ubaya wa kisiasa. Changamoto hii ni hatarishi, kwani kiongozi wa dini anayeishambulia serikali inayoongoza kwa ilani ya chama kwa sababu tu mwenyekiti wake chama hicho si wa dini yake, hatari yake anaweza kutokea Mtanzania mwingine akatumia dini kumtetea yule wa dini yake. Kiongozi wa dini atakapoishambulia serikali, serikali ambayo inaongoza madarakani kwa kutumia ilani ya chama, kwa sababu tu mwenyekiti wake chama hicho si wa dini yake, anaweza akatokea Mtanzania mwingine akatumia dini vile vile kumtetea yule anayeshambuliwa kwa sababu ya dini yake. Kwa hiyo dini zikitumika kulinda matakwa ya kisiasa ni hatari sana katika mshikamano wa nchi. Na Watanzania leo uwezo wa kutafakari wakamwangalia kiongozi wa dini kwamba yule mashambulizi anayoyatoa Ni kwa sababu yule pale juu si mtu wa dini yake, hana tabia hiyo yule, kama pale juu pakikaa mtu wa dini yake. Nchi tukiifikisha hapo, tunaichukua wenyewe, twaipeleka gizani wenyewe, jambo ambalo ni makosa makubwa sana. Kwa ni vyema viongozi wa dini tukanyane wenyewe kwa wenyewe kwamba kamwe tusiyatumie majukwaa ya dini wala tusivae nguo zenye utambulisho wa uongozi wa kidini kisha tukafanya kazi za wanasiasa, kwani kufanya hivyo ni hatari kwa amani na utulivu wa nchi. Changamoto ya pili ilikuwa ni baadhi ya viongozi wa dini kulazimisha utashi wao wa kisiasa uwe ni hoja na msimamo kwa wafuasi wao na viongozi wenzao wote, na anayekwenda kinyume na utashi huo anakuwa ni mtuhumiwa. Kapewa hongo huyo, kapewa rushwa huyo. Mfano hai, hivi karibuni kiongozi mmoja katika viongozi wa kidini, baada ya kuridhishwa na utendaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule kiongozi alitoa maoni yake akasema tumuongezee tena miaka 5. Yule kiongozi akasema tumuongezee tena miaka 5. Msamiati maarufu wa sasa, tumpeni mitano tena. Viongozi wa dini wakifikia pahala wakaonekana, mbona hawa kama wana jambo hawa? Hiyo ikiingia kwenye vichwa vya watu ni hatari sana. Bora tuanze kuisemea na kuikemea mapema ili iondoke, ibakie tu siasa kama siasa, uongozi kama uongozi, isifikie kwamba kwa sababu ni fulani twasema hivi, akiwa fulani hatusemi hivi. Nchi tusiipeleke huko. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja, sisi tunaishi pamoja, sisi ni watu wenye historia ya kupendana, kuishi pamoja, kusaidiana bila dini kututofautisha. Dini haitugombanishi sisi, ila tuna uhuru kila mmoja kuishika dini yake. Ni baadhi ya viongozi wa kisiasa pale walipofikia mahala pa kuvunja heshima ya viongozi wa dini na jamii ikakaa kimya. Hivi karibuni wamejitokeza baadhi ya viongozi wa kisiasa katika majukwaa ya kisiasa kutamka wazi kwamba viongozi wa dini wamehongwa, na aliyewahonga ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia misaada walioiomba na Mheshimiwa Rais Samia kawapatia. Wale viongozi wameomba msaada, wakapewa msaada. Mwanasiasa anasimama jukwani asema wale wamehongwa, wale wamepewa rushwa. Ukweli ni kwamba viongozi wa dini kuomba misaada kwa kiongozi mkuu wa nchi sio jambo jipya. Ni jambo lilikuwepo katika awamu zote na wala si rushwa wala si hongo. Lakini cha ajabu zaidi, cha kustaajabisha zaidi, ni kimya cha wenyewe waliotuhumiwa. Hao ndio maajabu zaidi, kile kimya cha wale wenyewe waliotuhumiwa. Wakati anasimama mtu anatamka wazi kuwatamkia viongozi wa dini kwamba nyie mmehongwa, na baadhi wakapendekeza rudisheni pesa. Maneno yale ambayo hayana nidhamu. Ulitaraji hawa kama ni kweli wanakaa mikutano na wanatoa matamko, ulitaraji hawa wakae na watoe tamko. Ajabu wako kimya. Hicho ni kioja kwelikweli hicho. Sasa kuna maswali mawili yanaonekana kwa kile kimya chao. Sasa swali la kwanza, je, wapo kimya kwa kuwa ni kweli wamepewa hongo na rushwa? Ni kweli walichopewa na Mheshimiwa Rais ambacho wamekiomba, na ni utaratibu wa kawaida kuomba msaada kwa viongozi wa nchi, taasisi ya kidini kama inajenga jengo fulani? Ni kweli kwamba ni rushwa? Ni kweli kwamba ni hongo? Kwa nini mmekaa kimya na hamjibu? Lakini swali la pili, au wapo kimya kwa kuwa anayechafuliwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba ngoja achafuliwe na wao pesa wameshachukua, kwamba litakalotokea huko ni lako mwenyewe, hata kama twatukana, lakini madhali na wewe watukanwa au muendelea kutukanwa na sisi tutachukua hela tayari. Hii si busara kufanywa hili na viongozi wa dini.